Wa chaneli yetu kama ilivyokuwa kawaida, chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Alikaa hapa mbele yako anaitwa Khadija. Huyu hapa na msala mmoja hivi, tutakuwa tunapiga naye stori juu ya mambo mengi sana yanayomhusu yeye. Tupo hapa sisi kwa sababu ya jambo kubwa lililotokea siku ya jana. Kwanza dada, habari ya leo?
Safi, mambo.
Mambo poa kabisa. Mtu hawezi kujua kama wewe ndio yule wa jana.
Ndo mimi.
Pole kwa yale yaliyokutokea. Najua katika umri wako hukutarajia kama linaweza kutokea kubwa kama lile la jana.
Nimeshapoa. Nashukuru Mungu.
Hebu tuambie kwanza ilikuwaje kwaje? Wewe ndio unaujua mkasa. Hebu simulia kwanza ule mkasa ilikuwaje kwaje?
Ndo kama mlivyoona ndugu mtangazaji, mkasa kama ule uliotokea jana, kugandishwa sisi na Mama Hasani. Na watu kuja kutushuhudia. Kweli nilijisikia vibaya sana kwa lile kitendo. Nilijisikia vibaya, afu isitoshe mamangu baadaye nikawa nikamlaumu sana. Umeona mama, umeniponza. Yaani umeniaibisha sana mamangu. Yaani sijui kama mume wangu sawa alinielewa kwa muda ule, lakini sidhani kama atakuja kunielewa. Lakini akasema, akaniambia hata kuelewa tu hamna shida, kwa sababu ulikiri mbele yake atakuelewa. Na kweli mume wangu baadaye nikaongea naye akanielewa.
Okay. Wewe hapo ndio uliye kuwepo jana. Kuna mtu jana hajaelewi ilikuwaje kwaje wewe ukafika pale. Yaani labda ni nani wewe mpaka ikawaje ukafika pale? Mama Hasana akakugandisha vile ilikuwaje mpaka Mama Hasana akugandisha? Alikutoa kwako ilikuwaje? Simulia kisa chote ilianzeje?
Sasa tulitoka na mama yangu kwenye kazi zetu hizi za usiku za kuanga. Akasema twende tukawange. Tukaenda na kusudi kubwa, tukimaliza kule kuanga mapema, imradi twende kule kwenye makao makuu yao, akanikabidhisha mimi ukubwa, yani ukubwa wa uchawi, maana yeye ndo kiongozi. Kwa hiyo anataka kunikabidhisha mimi nile uongozi. Sasa bahati mbaya ndo hivyo, tumeshamaliza kabla hata sijakabidhiwa, kuna kitu tulikisahau nyumbani cha kutuongoza vizuri, ndo tunataka turudi tu tuingie ndani, ndo hivyo tumegandishwa hapo kama mlivyotuona.
Wewe ilikuwaje wewe kwa mama yako? Mtazamaji anaweza kawa ajui ilikuwaje, labda mama alikupigia simu au alikueleza, au ni mipango yenu inakuwa mna ratiba kwamba siku fulani tunatoka tunaenda sehemu fulani hivyo. Elezea watazamaji waweze kuelewa.
Hiyo ni mipango yetu ambayo tumepanga. Kama juzi mchana mama aliniita anasema leo kuna sehemu nataka tuende. Nikamwambia basi hamna neno, umeona. Nataka tuende, kuna kitu nataka nikakukabidhi. Nikasema mama hamna shida, umeona.
Ndio.
Ikifika muda basi utanipitia au mimi nitakuja tu mwenyewe. Kama saa ngapi? Saa 8:05 ilikuwa kitu kama hicho. Ehe, mimi kweli nikatoka nyumbani kwangu usiku, nikamwacha mume wangu amelala kama kawaida, nikachukua ule usinga nikamzungushia kichwani, akapoteza kabisa, yani akawa amezidiwa kulala. Mimi nikatoka pale kiulaini tu. Nikaenda zangu kwa mama nikampitia, ndo hivi ilivyokuwa tu. Kipindi tunarudi kufuata hicho kitu tulichosahau, ndio hivyo tumegandishwa.
Ni hiari yako wewe kufanya yale mnayofanya, acha habari ya kugandishwa. Kufanya hayo mnayofanya ni hiari yako.
Mimi sio hiari yangu, simeongea toka jana. Mama yangu, na ndio maana nikamlaumu sana mama. Mama, ona mimi naibika. Kwa hiyo mambo kama haya mama sijayapenda mimi. Mama yangu ndo kanifanyisha mpaka niwe hivi, kwa sababu ananiambia ukikataa, kama ukikataa mume wako ule Juma nitamuua. Wewe si unajifanya unampenda, mimi nitampoteza. Nikasema ili mume wangu nisimpoteze, ngoja tu nifanyaje? Nimkubalie. Ndo nikamkubalia.
Alianza hayo mambo, yani kukufundisha wewe, wewe ulikuwa na umri gani? Ndio pale baada tu ya kuolewa au alikuwa anakufundisha kabla ukawa unakataa?
Alikuwa ananitoa tu kidogo kidogo bila kujijua. Kipindi hicho na umri wa miaka 10. Kidogo kidogo, zamani kidogo nakuwa ndugu mtangazaji. Umeona? Kidogo kidogo mpaka nikafika miaka 15, ndo kidogo nikaanza kujitambua sasa. Mwanangu fanya hivi, fanya, nikawa nafanya vile vitu. Lakini sikujua kabisa vina maana gani. Nilipofika miaka 20 sasa ndo nikaanza mpaka sasa hivi.
Umewahi kufanya kitu chochote labda kipindi cha umri mdogo, ile kuna kuoga shuleni, unaweza kuwa unacheza na mwenzio labda ukampiga ukashangaa umemuumiza kiuchawi bila kujua, au kuna mwenzako amekuudhi ukaenda kumfanyia kitu usiku, au mwalimu amekupiga hivi ukaenda kumlipizia?
Nakumbuka kuna siku kuna mtoto mmoja anaitwa Zamoyoni. Yule ananiletea ubabe. Si unajua mambo ya shuleni, ubabe.
Ndio.
Umeona? Basi. Ule Asipokuwa ananiletea ubabe mpaka nicheke mama, nakumbuka hilo tukio. Ndio maana anacheka. Umeona basi. Akatoka tukapigana. Nikasema wewe kupigana na mimi, afa yeye ni wa kiume. Nikamwambia wewe kupigana na mimi huwezi. Wewe mwanamke, nikamwambia sawa mimi mwanamke lakini mimi uniwezi. Umeona, akataka tupigane. Nikamwambia wewe mimi sitoweza kukupiga saizi, wewe nipige kwa sababu si mwanaume. Anipiga, akanipiga. Nikasema wewe mimi nitakukomesha kinjia yoyote. Na kweli usiku mimi nikaenda. Kuna kajiwe fulani hivi kameujiza, kakichawi, nikapiga juu. Nasikia kesho yake asubuhi wamempeleka sijui vichomi vinambana hospitali, sijui kwa waganga watajua wenyewe. Kwa hiyo nilishawahi cheza mchezo huu mara moja tu. Mchezea mwanafunzi mwenzangu.
Kwa kipindi hicho ulijisikiaje? Kama uliona kuna ufahari fulani umemkomesha au kuna kwa kiasi fulani nafsi ilikusuta?
Sijasutika nafsi kwa sababu ya nini? Yaani nilikuwa naburudika yani. Najisikia burudani sana.
Ilikuwa haikuumizi wenzako wakiwa wanateseka kwa sababu ya mambo yako ya kichawi?
Mimi hainiumizi kwa sababu sinakuwa kama ni vile yani kitu nimeshakizoea. Yaani nilikuwa nakipenda kifupi yani.
Okay, ulikuwa unapenda. Okay. Sasa siku ya jana pale ukasema mambo yote ya kweli. Kwa nini unasema ukweli? Hilo jambo kidogo huoni kama unakiuka masharti?
Nimesema ukweli kwa sababu yule mama Hassan alisema msipoongea ukweli hapa wiki. Sasa wiki nzima ikae, afu mimi kumbuka mimi nina mtoto, nimezaa na yule Juma yupo kwa bibi yake. Umeona? Sasa nikasema kwa nini mwanangu ateseke na mimi mamake nipo? Ngoja tu niseme ukweli tu. Kwani ukweli mweka mtu huru kweli? Si tumebaki huru jamani, ametutoa.
Imewahi kutokea huko miaka nyuma, labda siku za nyuma, ukamwambia mama, mimi haya mambo sitaki, au hata wewe mwenyewe huwa unatamani kuendelea
Haya mambo kweli mimi niliyapiga vita. Nadhani hata kuna siku mlikuja mkanihoji nikamwambia mimi sipendi hayo mambo. Ila mambo ya kichawi nilikuwa naifanya kipindi kile, nilikuwa naifanya kindo sele sakila ile.
ya kichawi, ila ulikuwa unayafanya,
Unajua kimya kimya.
ila ulikuwa hutaki.
Lakini nilikuwa sitaki, lakini sasa mama mkali. Hivi jamani usione hivi, mama ni mkali sana. Mkali sana yani. Anapenda yani akiongea kitu chake hapo hapo nao kitimize. Sasa ikawa sina jinsi.
Kwani usingeomba msaada kwa watu wengine? Niliona upo upande wa kina Latifa, baadaye ukawasaliti, labda ndio kule ulikuwa unategemea unaweza kupata msaada.
Mama alikuwa hataki, yani hataki kabisa nizoeane hata na wale watu. Hataki. Nikamwambia mama mimi kule ndo nimeshaolewa nifanyeje? Akasema sitaki, haijalishi. Naomba ufuate nini matakwa yangu ninayotaka mimi. Kuolewa utabaki kuolewa na mimi nitabaki mimi. Nikaona hamna neno basi ngoja tu nimkubalie yeye. Mambo asiwe mengi.
Jana mama Hasani aliwachia pale na alisema namtaka mwanae huyo Hasani, babako hakufikia. Amempata. Maanake mamako yeye bado anakoma naye tu.
Hapo baba kusema kweli bado. Si anasema kuna sehemu yupo. Ehe, sasa yeye kama mama Hasani kama alivyosema mama, kama alituweza kutugandisha sisi pale basi amhangaikie mwana. Lakini mimi nachomuomba mamangu, yeye akamtoe tu huyo Hasani alipomweka, amkabidhishe kwa wenyewe basi.
Kwamba haya mambo upendi au ni nini sasa unamsaliti mama?
Yaani mimi sipendi kabisa. Yaani sipendi kabisa haya mambo ya kuaibishana. Yaani mtaani sina amani, sina raha. Yaani siwezi bwana. Nimechoka kabisa yani haya mambo.
Tumeenda pale kwa mama nyumbani kwake. Akasema upo. Yeye na wewe mnaona aibu kutoka nje. Tunashangaa wewe upo huku. Huku umekuja kwa nani?
Mimi nimekuja kwa mama yangu mkwe, Mama Juma. Ndo nimekuja yeye baada yeye nilivyoona zuba zuba kaingia na mimi nikatokea mlango wa nyuma. Hivi hajui kama nimefika huko. Hajui.
Kwa nini sasa upo huku? Huku unakuja kufanya ndio kumfanyia mambo ya kichawi Juma?
Hapana, yani huku mimi nimekuja nimemfuata mama yangu mkwe. Kwa sababu mama wifi aliniambia toka kitambo tu, bwana okoka okoka okoka, nilikuwa nabishana. Sasa nilivyoaibika vile nimeona bora nimfuate mwenyewe nikakiri kwa mama yangu mkwe, mradi tu na mume wangu washirikiane, wanipeleke hata kwenye maombi. Mimi tena uchawi ni basi, kwa sababu toka tulivyoanza huo uchawi sijaona faida. Yaani sijaona faida zaidi tu ya kuwadidimiza watu kimaendeleo. Unakuta mtu kafungua duka lake kubwa, unakuwa kama chuma ulete, unaenda pale, unaweka kitu kinachuma hela kinakuletea, mara sijui tunamtia magonjwa mtu fulani ana mpaka mimi kwa kweli nimeshatenda hizo dhambi. Kwa sasa hivi nataka nikiri tu nibaki na amani.
Ngoja, kabla hatujafika kwenye hasara, labda kuna faida gani huwa mnaipata nyinyi wachawi? Nikuite tu mchawi, utanisamee kwa hilo. Unaweza ukashare na sisi kuna faida gani huwa mnazipata? Kwa nini watu huwa wanapenda?
Yaani faida, hamna faida kubwa, labda kama chuma ulete vile vijihela vinavyo. Unajua si wachawi tuna hela. Tulikuwa tuna mimi yani mpaka dakika hii naweza kusema mimi nilikuwa sasa hivi Naona sipo kabisa huko. Labda nazungumzia wachawi. Wachawi wana hela. Wana hela kutokana nini? Wanachuma ulete wale, wakati mwingine wanaenda dukani, wanachukua chukua vijihela vinini. Basi hata mganga kwa mfano tumeshamloga mtu kwa mfano. Tukishamloga mtu akaenda kwa mganga. Mganga tunaona kabisa yule anaweza kumsaidia yule. Tunamfuata usiku. Tukishamfuata usiku tunaambia oya, mawili. Tukuteketeze, tukupe hela usimponyeshe. Chagua. Tukuteketeze tukupoteze katika ulimwengu huu wa dunia, au tukupe hela uachane na yule mgonjwa. Waambie siwezi.
Okay.
Ehe, sasa yeye atachagua kama atakubali kufa kwa sababu ya mgonjwa wake au atasema basi nipeni tu posho basi. Kweli si tunamwachia posho, kesho akija na mgonjwa, mimi huyu mgonjwa yeye nimemshindwa bwana. Huyu nendeni sehemu nyingine. Tumeshamtisha.
Okay. Sasa mbona mnakuwa maskini sana? Yaani nikiangalia nyinyi na sisi na kina Mama Salama, kina Latifa, Mama Latifa, hamna tofauti yote, yote mpo live sawa tu kiuchumi, na unasema mna hela, hela gani?
Si ndo maana kama nilivyokuambia, yani sio kama hiyo hela ndo tutaenda kujenga magorofa, yani kama hela tu ya kimeujiza ujiza. Yaani ni miujiza ujiza tu, yani sio kama hela kabisa, hela zile za kwenda kununua kitu cha maana ugali au nini. Ni miujiza tu. Sisi tunaona mihela kumbe ni miujiza tu wakati mwingine.
Wengine wanasema kuna ufahari fulani mnaupata mkiwa kule, kuna kwamba unajiona wewe mkubwa na mpaka mnaitanaga kabisa wakubwa. Nakuta mtu mdogo lakini anaitwa mkubwa. Tukimwangalia kidunia dunia hana gari, hana nyumba, hana pesa. Alafu yeye anaitwa mkubwa. Alafu ukimwangalia maisha yake ni maskini wa kutupwa.
Hiyo ipo ukubwa labda ndo kama vile una yani kwanza ukubwa wa kule ukiwa unavijua vitu vingi yani. Ehe, ukiwa unavijua vitu vingi alafu labda utakuwa labda umeshatoa kafara labda ya mumeo, mama yako, mtoto wako, kidogo ile ndio inakupa yani ndio power, yani wewe ndio mkubwa kwa sababu umetumia ule ujasiri wa kufanya vitu kama hivyo, ndio maana wanakuita wewe mkubwa.
Na unajisikia fahari.
Wanapiga kabisa vigelegele. Basi naona nesa nesa tu. Unajikuta wewe ndo mapana 60 mshono hujui. Hatari sana.
Okay, umesema wewe umekuja kwa mamako mkwe. Unaamua mwenyewe au unakuja kwa shinikizo la kumtaka mume wako? Yaani lengo ni mume wako.
Hayo yote kubwa nilichofanya mpaka kinivutie huku kwa wakwe zangu ni mume wangu. Ningekuwa labda sijaolewa, mimi nisingefanya chochote, mimi ningekazana na kazi yangu ile ile tu. Lakini kwa sababu nimeolewa na nampenda mume wangu, nampenda mtoto wangu, jumla ya familia mume wangu wote naipenda, na ndio maana nikaona bora tu. Kwani kuacha uchawi ni nani shilingi ngapi? Hamna shida yoyote. Mimi nipo huku kwa wakwe zangu kutetea ndoa yangu. Basi.
Mama mkwe umeongea naye? Maana yule mama siku hizi amesema yeye ukiwa tu mtu wa Mungu hana tatizo na wewe na wala hataki kuvunja ndoa yenu.
Mama mimi nimeshaongea naye, mbona tushakubaliana. Kuna mchungaji kaniambia atanipeleka, ndo tupo katika maandalizi. Mimi hapa ndo hapa, yani mlivyokuja hapa ndo mmenikuta hapa. Mimi nimeshavaa na subiri wenzangu nao tutoke twende huko kwenye ibada tukaombe Mungu. Na naamini mimi nikishaokoka mamangu atakuwa nyuma yangu. Atakuwa nyuma yangu, nitapambana kila design. Mamangu atarudi tu kwa Mungu. Ye nani?
Mna vitu vyenu nyinyi mle ndani ya nyumba, nyumbani kwa mamako. Vile vitu mtavipeleka wapi?
Na ndio maana nasema nikianza mimi kuokoka, ina maana nikishaokoka, Mungu akishaniingia katika nani mwili wangu, ndajua vile vitu tuvitoe vipi, hata kwa maombi au ndamwambia yeye mwenyewe mama. Kama atatoa vikiuchawi akavitupe huko baharini, atajua mwenyewe, au kama ndo anataka tumtoe kwa nguvu, basi maombi yataendelea.
Hujatamani kumlipia kisasi Mama Hasani kwa kile alichowafanyia?
Mimi sitamani kwa sababu afu yule mama sijawahi gombana naye, sijawahi kuazana naye kitu chochote. Kwa hiyo mama yeye kafanya visasi kwa sababu ya mtoto wake, labda mamangu kaenda kusijui kumweka wapi, na ndio maana yeye analipiza kwangu. Lakini yule mama sina visasi naye hata siku moja. Sina.
Na labda hata kukulenga wewe kwa sababu tu mlikuwa mnarudi na mama mnaelekea sehemu moja, ndio maana mkanasa labda.
Lakini mimi ningekuwa labda mimi kivyangu, mama kivyake, mama peke yake angenasa, mimi wala.
Kuna watu wanakuangalia, ndio umeshaaibika, lakini unatamani useme maneno watu wapate kukuelewa. Kuna neno gani unaweza kusema ili watu wakuelewe kwamba wewe hutaki uchawi, ndio umenasa, ndio unajisikia aibu, lakini unatamani usingerudia tena, yani haya mambo usirudie tena, na wala wasikuchukulie vibaya, wasikuone mchawi.
Mimi nachotaka kuambia watu watazamaji mnaonitazama, Mimi kweli niliteleza, tuseme kwa nilikuwa kama nimeshapotea. Sasa hivi nimesharudi katika ulimwengu mzuri unaoeleweka. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, naomba mnisamee tu kwa yote yaliyotokea. Mimi sasa hivi nimekuwa na mwili mpya, sio ule wa zamani ambao ule ulishaharibika. Sasa hivi nimezaliwa upya, namshukuru Mungu. Na nitaforce mamangu pia awe amezaliwa upya kama mimi nilivyozaliwa sasa hivi.
Kuna watu wataendelea kukusema sema vibaya, vipi utachukuliaje hilo jambo na labda utafanyaje? Litakuwa linakuumiza sana kwa sababu umeshakiri, lakini kuna watu wataendelea kukusema vibaya.
Kuumia lazima nitaumia kwa sababu watu, unajua kwanza niwaambie kitu ndugu watazamaji mnaonitazama. Mtu akishalijua kosa lake, akikiri, hamna budi kumsamehe, mnamsamehe tu kwa sababu mtu kakiri mbele ya umma ya watu au mbele ya media kama amekosa. Sasa nyinyi mnaachaje mtu kumsamehe mtu ambaye alokosa? Na ndio maana vitabu vinaandikwa samehe 7 mara 70. Na Mungu kaeka msamaha kwa maana anayeomba msamaha lazima asamehewe. Sasa wewe usinisamehe kwa sababu gani? Ina maana huna mabaya unamtendea Mwenyezi Mungu. Unaye mabaya kibaya ambaye Mungu umemkosea. Mungu ukimkosea lazima ukiomba msamaha na kusamehe. Wewe binadamu usinisamehe kama nani? Kwa hiyo naombeni tu mnisamehe na kama sawa midomo imeumbwa kuongea. Lakini naomba, nishaomba msamaha, naomba msiniongelee vibaya. Naomba nioneni tu mtu wa kawaida kwa sababu Yesu atatawala muda sio mrefu katika mwili wangu.
Kumbe na maandiko nayajua.
Najua na yani itaendaenda mwisho wa siku kabisa nitakuwa naimba hata kwaya, nikiongoza kwaya kanisani.
Huo ukiangalia injili, watu wanaofanya injili, wale waimbaji unawatamania kabisa.
Nawapenda tena ikiimbwa hiyo nyimbo, yani mwili wangu unasisimka. Yani niachieni tu.
Tumeambiwa kwenye vikao vyenu wewe ndiye mcheza ngoma na muimbisha nyimbo za kule. Itakuwaje ile hiyo sauti yako kule inaweza kuwa bado inawavutia wale?
Yaani mimi kosa nikishatoka huko wataniona mimi wa moto. Hawatonikumbuka kwa lolote. Na wakisubutu kuja kutaka kunirudia wataungua wao.
Ila ni kweli unacheza ngoma kweli?
Mimi si ndo maana kwambia mimi nilikuwa na hii nawaongoza kuimba nini nini. Lakini sasa hivi sitaki kuwaimbia wao, nataka kwenda kumwimbia Mungu.
Okay, neno la mwisho.
Neno la mwisho kwa mama yangu, na kuomba mama yangu badilika tu kama mimi nilivyotaka kubadilika hivi, na wewe naomba tu ubadilike mama yangu. Sifa mbaya mtaani, tumeshatapakaa vibaya mno. Tutaogopwa, badilika mama yangu basi.
Kondoo alipotea, kondoo amepatikana. Dada yetu Khadija hapa anamaliza. Kama umetembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo uwe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.